Sawa ndechiona mchionyesa ukulu ambao muhigwe na UNHCR, cheo ambacho muhigwe na UNHCR, na hivyo mchitumie cheo hicho cha UNHCR vi kwenu ngamchigambire mpaka hause vino mgamba kwa familia 30,000, sivyo?
Sikugamba mbwani wakati umo meswe na American Embassy chikale mkataba na chiheshiana wa Somali Bantu programa yake ni 37,000 miaka.
37,000 familia.
Familia mefuna wantu, sio familia, Wantu.
Kwa wantu. Oh, wantu. Kwambani wa mahawaina haya mulima ama na wewe mumndali nyanyose Somali Bantu.
Yani Chose kwa pamoja numo ikaundwa haluse.
Oh.
Umo chikaundwa haluse na chi 37 chigamba mbwa 37.
Mpaka
hause kuita 12,000.
12,000.
Kuisigaira mbwani 25.
Wafiliza kwa mahahi. Wafiliza kwa mahahi 25.
Ukoma sechi ukamba swecho wenye na chwenye mshungula ma intaliao mahawai ma intaliayo.
Siasa, ngiro siasa.
Chingirwa siasa, chijerigwa siasa na Somali kwa sababu chinda kureba wa Somali niyo wona wajenda na wa Somali.
kutungana
Basi wa Somali nongira kuchijamiza swe attack.
Wachunganisha.
Kwa sababu ni bwani kadi za Dadaab zose za Wazigula watagira wa Somali niyo weza hano Ogadeni woseni. Mie neva mzee Muya Mberwa, Muya Mberwa Mhangala etangwa mirami ni yaho na Ntogole aitire Msomali. Mariamo Mberwa Muya mie ni yaho mwanangu na kwenye mefuna Mkuyu mefuna kadi yake yaitirwa mina Ntogole.
Male.
Niyo chuo tinire mbwani wa Somali waje chuarebire chikareba soma chikawashtaki. Nivo wonao wanore chejaribu hagati yetu waja wauya na Wasomali wachipi chengira kupingana uongozi sikukunga hontalie sankuta honitalie mzee Mberwa chikukunga mefuna chikukunga niyo sababu.
Hano ana karatasi ambayo mzee achionyese. Ngumulike karatasi hapa. Mzee uno kachionyesa karatasi ino hano, karatasi ino ya chiwanja. Karatasi ino ya chiwanja ambao na kuna ya chiwanja cha ofisi ambao na kuna wantu wajitolee kusupport wantu wa Buffalo.
wantu waja
Na wajitolea kusupport hivi ili wanduguzo wadae kula hano ihambi hivi. Lakini ose kwa mujibu wa mzee namgamba kwa mahahi. Watu wano mpaka kahera mgati hiyo chiwanja wagula mgamba
waja wagamba mbwani kwa sababu lawyer na mbefune no haunga gharama. Hause gharama hiyo si wachide kutena mbwani kwa vile ni ya Somali Bantu watu woseni wamwenga gamba wachanganye ne wa Mahawai siwana chagamba mbwa cha wazigula wahala naho mgogoro wizire.
Oh, mgogoro iziraho. Kwa hiyo namwahe wanakunga wazigula wahala
Kunao mwenga yero yeda kugamba mie ni Mzigula alonga Chizigula wene wamtegemea lakini ye ni kabila mtuhu ye kabila tuhu weva hause akugamba mbwani nachwajere ao bazi akoiga Zigula kwamba nachwajere asikena mfano wa Mahawai na lazima agaluke kwa sababu ye watumbaze mamnyake ni Mahawai.
Oh. Kwa hiyo iza upinzani unaingira kupingana.
Engira kupingana ndio sababu sisi wenye kwenye programa ina Somali Bantu na haikwamire so jineve chikatozana cha koshana watu nive hause ndio maana chikajitolea to gamba mbwani Somali Bantu Mushunguli kama hivyo iandikwe mwe resettlement changa chitongere hiyo hause.
Sawa, kuna vijana wajitolee Bazika Media lakini bado hawana tukuza kujipanga rasmi hivi. Wango kupata kwanza taarifa wapate kuelewa kwanza hicho kuendelea. Kabla hatukuanza kuja na mkono wala hatukuanza kuanza mbuli yose. Na kwa kumanya kwanza haendelea mbwani hano agati endelea mbwani. Kwa hiyo tutashukuru mchielezea
Ineva wanatanganya wa Mahawai na wo shesha medi mbefuna yenyu grupi yenyu mnachanganya na zana chimahawai hambule hamfi hambule lakini mneva mnatanganya wao Wazigula na mndani mwao neva mna waluhizo vile vile hambule.
Waluhizo wahi na.
Luhizo ni uja mamnyake ni Mahawai alonga Chizigula use agwa mamini cho chaitanga luhizo.
Ago kambe ago kaza hano ago kuno kose kose nkwao.
Kwa sababu kakudahira hii lugha yako hiyo.
Kwa Wazigula chedu chetu chalachikala kwa chalachikala kwa sababu usevi naona wa Mawai watumia Somali Bantu waitumia o kitabu na naka ile mara kwa itanga Somali Bantu.
lakini chinaga mambwani na chilako kweza kutokana na Somali Bantu bo walekera Wazigula wao usevino watumia befuna wete Jareer Weyne.
Tena walitumia tuje ndama mitandao kwa hiyo inalimanyika.
Ndio.
Hata kwa hiyo ndimanyikana kwamba Somali Bantu.
hata neva Ngoja.
Ndio chalachikawala vavi hicho mpango wetu
ngoja nola vigwa ni hahi ye mtu anaita na akakoka kushtaki hano agamba vi ye anaso ikaratasi hano akugamba vi Hiyo ni immigration kusola wantu IOM yakanravi
Yagamba Sport to
process.
Processing from the Somali Bantu Mushunguli refugee.
Anaita bana hausa aita kwa ofisa kwamba saheba habari za Somali Bantu Mushunguli chimala hai.
Ino katasino na waisoma sivyo? Ila wa Migration Refugee Service waisoma sivyo ino?
We Hausa kajika inagamba funa neze izembwani. Wewe wanaweza kwamba siwe Somali Bantu, ndio Msomali Bantu, lakini halusuwe kuna ndugu zetu kama hivyo wajamanye reer Barawa wa Barawa na kuna mbwani Hatimi, Goigal, Dafarat, Tuni Barawa.
Hose chonga chiwa halale vihe wakati chanza kale kuerekana nao.
Kwa hivyo wani haukuniva wano nayo hamwenga de hivyo we halale sio nanga kugwambire izambwani resettlement Barawa.
Ha ha.
Barawa hause kuna Hatimi, kuna Goigal, kuna Dafarat, kuna Tuni Barawa. Hause wose wano ni Barawa, process izambwani Barawa, lakini process yenye izambwani Hatimi. Kama vino zina ja Hatimi. Haluse waja waitire mwaka uja bavuna baada wakada kwa kushitaki wa ndugu zao waja waitire niyo kwezi gwana hokaidi kukezi kwa kaidi keza protection officer keza ay kadi yako we wimbwani we so Barawa mbafuna Barawa gani agamba Tuni agamba aikankanda we bani agamba mimi ni Goigal Barawa agamba aikankanda ayo ndo agamba bwana ni Dafrat aiso aikankanda kuno kunyuma agambira wanu wose nesikunga situmigwa Hatimi.
Wamaga hivyo ni wewe kuda kuwa halala. Sawa vijana.
Kwa sababu Hatimi hause wo waja ni wabara wenye gibilat wa kutana na washtaki watu wao.
Bwira mwana sheria
Hawa gwe mwana sheria washtaki watu wao.
washtaki watu.
Suwe naso hano here settlement hano kartasino hano yagamba Somali Bantu Mushunguli suwo naswe yuja kushitaki changwa Somali Bantu Mushunguli wemweko wemwe Kenya ona Dadaab wakupata tabu changwa washunguli. Wewe Mushunguli wewe mwanagame bwana ha Mushunguli akaika leader huyo kiongozi yeye nagambe nena amanye gambe wewe si Mushunguli mle
Kwa hiyo vijana no bazika wanaunga kwanza. Niwe mwashauri wanzie hahi.
Wowo
Wanaunga kwanza usonga ajere mkono wanza hahi.
Wowo wadaha kukonga bwana wadaha kufosa ni waita kwa immigration lawyer wambwire lawyer kwanza. Wanaita kwa lawyer gamba mbwani suwe china ndugu zetu mwe programa ino ya Somali Bantu wose na hana tukusira waikigwa bending Kakuma na Dadaab ama Kakuma weva hause wantu ao na chikaunga mbwani watendigwe mbwani hali yao ichimala hahi Somali Bantu Mushunguli ichimala hahi i programa ino ye immigration he changa chisu yitangwa program Somali Bantu Mushunguli changwa program ya Somali Bantu Mushunguli ichimala hahi.
Na bila shaka mzee, nafikiria kufikia hapa so far ama kufikia hapa tumeona ushahidi wa kutosha na tumeona karatasi za kutosha kutoka huku na kule, Wizara ya Mambo ya Ndani, kutoka DRS, kutoka ubalozi wa Marekani, karatasi kutoka huku na kule, lakini polisi vile vile ya, na tunaona ushahidi mwingi sana zaidi na sisi tumeona na labda niko na swali mbili tatu nikishirikiana na mwenzangu Aweso, tukijaribu kusonga mbele, naona muda wetu unazidi kututupa kisogo.
Na polisi vile vile, na ushahidi wa polisi na huko subia.
Labda niweze kuuliza, umesema ya kwamba Somali Bantu Mashunguli ndio walioletewa hizi process na sio Somali Bantu Maimai. Kwa nini? Kwa nini umesema kwamba Somali Bantu ndio ambao wameletewa?
Somali Bantu
Kidogo tu, labda kwa nini umesema kwamba Somali Bantu Mashunguli ndio ambao waliweza kuletewa hizi process na sio Somali Bantu Maimai? Kwa nini?
Somali Bantu Maimai hapa process ya Somali Bantu Mushunguli wamesema wanataka Somali Bantu wenye original kutoka Tanzania and Mozambique.
Kwa nini sio Maimai?
Sio Maimai. Wanataka Tanzania, waliotoka Tanzania na Mozambique, kama hivyo kwenye karatasi ilivyoandikwa. Asili yao waliotoka asili yao waliotoka Tanzania na Mozambique.
Asili wenye
Labda niweze kuuliza pia, ulisema kwamba UNHCR imekupa idadi ya watu 10,000 ama zaidi ya 10,000 kwenda Ulaya hadi saa hii, ni kiasi gani walioenda?
Somali Bantu waliokwenda, hiyo ndio sababu ndio iliyoniweka, kwa sababu Somali Bantu waliokwenda Amerika ni 12,000. Na hiyo kusema kwamba Somali Bantu walikuwa tuliahidiana na American Embassy kwamba 37,000. Sasa kumekwenda 12,000, kumebaki 27. 25.
Lakini katika wale ambao walienda kulijitokeza labda ile changamoto ya kuweza kubagua bagua, tukiachana na hili swala lako la kibinafsi, labda kulijitokeza ile swala la kuweza labda
Sisi wenyewe alikuwa hakubagua isipokuwa
Ngoja mzee, huyu ni mwandishi wa habari. Sasa unataka utulie na yeye anapokuuliza swali wewe ujibu vizuri.
Ya,
Sasa hajamaliza swali uko na swali.
Ya, labda katika wale ambao walipangwa kwenda, unasema kwamba hadi sasa walienda 12,000. Katika harakati hizi za kuweza kuwapeleka hao 12,000, kuna ile changamoto ambayo iliweza kujitokeza, kukakuwa labda vitu ambavyo ama changamoto yoyote katika wale watu 12,000 ama hao walienda bila shida?
12,000 ilitokea changamoto pale. Kwa sababu nini? Katika 12,000 hao, kwa sababu hao ndugu zetu Maimai tu waliowekwa kwamba wenye asili ya Kimozambiki waliweka Wasomali Ogadenia. Sasa tulivyosema kwamba kuna Wasomali baadhi waliokwenda katika kufanya ni corruption, ndio iliyosababisha mpaka sisi leo unapoona kusema ukweli, ili ndio tumebakishwa.
Lakini labda kama katika huo ukweli ambao mliweza kuzungumza, mliweza kuwasilisha ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba kuna ukora kama unavyozungumza ama
Tuliwahi kuwashika wengine ndio wakatolewa. Kuna wengine wametolewa na kuna wengine na wameshikwa huko Nairobi. Anasema mimi ni Somali Bantu, akiulizwa mahali fulani fulani, yeye anashindwa kujibu.
Na je, kati ya hao wote walioenda umewapambania wewe, wale wote ambao kuna wengi sana waliweza kusafiri na kwenda Ulaya, kwenda Amerika, uliweza kuwapambania wewe. Je, tunapenda kujua kwamba ikiwa ndio kwa sasa na wao wanajua hali unayopitia, wale ambao uliweza kuwapambania wewe na hadi kuweza kupata process wakaweza kusafiri kwenda nchi za Ulaya na kwenda Umarekani, kwa wale ambao wanajua masaibu ama changamoto unazozipitia wewe miongoni mwa wale ambao walisafiri kwenda.
Nimekwambia wale
Hakuna.
Amesema hivi, miongoni mwao kumi na sijui 12,000.
12,000.
Je, kuna mwenye anajua kwamba huyu mzee amepambania hili swala?
Wanajua kwa nini?
Wanafanya wanakujua hali yako ilivyo unavyoendelea,
Nakwambia wanajua, lakini wenyewe wengine hawapendi tu. Kwa sababu nini? Ule ukora ndio uliposababisha kwamba ilipoharibika, kwa sababu ule ukweli ndio wengine waliokwenda kwa njia ya ukora ndio hawa hawezi kunitambua.
Wao walijua,
Wanajua sana kujua.
Hivi ni mtu fulani. Walivyokwenda kule wakasahau kutokana na yale.